Nasoma different books, lakini kitabu ambacho nakipenda sometime ni 48 Laws of Power. Sometimes you have to be positive. Sometimes mchukue adui rafiki, rafiki adui, but maintain. Life is all about balance. Kwa mfano, chochote unachopoteza jua kuna kitu utagain. Kwa mfano labda you lost the one people you love, umepoteza watu unawapenda and you there. Naona msaada mwingine, ukiendeleza ile sadness you never gonna gain again. Huwezi kurudi tena kwenye life in different new way, si ndio? Kwa mfano umepoteza labda kazi, ukiwa na huzuni umepoteza kazi, huwezi kupata kazi nyingine. Sometimes you have to maintain. I know it's hard, lakini key point ilikuwa ni acceptance. Kwanza kukubali. Key point is maintain. Another thing is never lose balance. Never lose balance no matter what. Kwa sababu maisha ni kama unapigana na upepo. Sometimes kuna kuyumbishwa in life. Ngumi huku, ngumi huku. But one thing, mimi njia yangu, miguu yangu hii miwili inatembea hapa. Kwamba no matter what you do to me, I still maintain. Wanasema kubali vitu usivyoweza kuvibadilisha. Accept the thing you can change. Key of life is accept the thing you can change. Kubali vitu usivyoweza kuvibadilisha. So kama mtu akupendi, don't force them to love you. Ani akupendi tayari. Kama mtu anaona huyu blazameni tu, sawa, usimforce kuamini mimi sio blazameni. Usiforce kuaminisha watu vitu. You know what I mean? Kama mtu apendi your key of lifestyle, it's okay. It's okay not to be understandable. Sometimes ni sawa kuwa kutoeleweka. Mtu akiamini unaita ila tu, it's cool. Kwa sababu amna point ya mchanga anaochukua kutoka kwenye mwili wako. Wote tumeumbwa kwa mchanga na mavumbi. So usiishe kuaminisha watu. Just live your life and do what you believe. Do you feel me? You know, that's what I mean. Like ilifikia tu kwenye maisha, like I don't have to prove to people anything. If people don't like me, it's cool. Ila mwanangu asipokuwa na furaha, that's a problem now. That's a real problem. Ukiwa nyumbani na wife hana furaha, man, that's a real problem now. Ukiwa na rafiki mnaosaidiana shilingi 10, shilingi 100 hamna, kakasirika, that's a real problem now. Lakini mtu si kutoka kwenye mtandao kwa comment una akili, nah, that's not a problem now. I'm sorry. Nah. That's not, that's your problem, not mine. Not mine, I'm sorry. Like mwanangu akiwa na njaa, hiyo tatizo kabisa. Wife naishi naye na njaa, hilo tatizo, au kanuna, hilo tatizo. Ila kwenye mtandao tu umecomment eti kwamba zila hivi na hivi, ah bro, hilo tatizo lako sio langu sister. Cause wewe umeamua kusema hivyo, not me. Nyumbani mama ajala, tatizo hilo linanihusu. Tatizo la matusi, sijui lugha mbaya na kejeli, ah bro, halijawahi kuwa tatizo kwangu. I'm just living my life, like that's not my problem, that's yours. So nadili na vitu ambavyo viko positive na vina focus. If you think maybe I'm crazy, sawa, huyu hapa kadata chizi tu, okay cool, hata iathiri kitu. Ila double check your life, how you live. Wewe unaishi vipi? Are you sure uko sahihi? Uko perfect? Maisha yako yamenyooka kama unavyoyaweka? Watu unawaambia kama wako sawa, angalia maisha yao wanaishi na nyuma pazia. We learn the studio, we see yours, man. Studio, we got family, watoto wanaishi, wanalipa kodi, and we got office. So nilikuja hatua, I was like, I didn't care about the industry because some people talking, watu wako nyumbani, mtu ana bando la 500 anaamua tu, like, okay. Hata huna cha kufanya, hauna majukumu. Reason you talking. Wengine mna watoto hata mwajali hamjaona huu mwezi wa 10. Do you feel me? Mwingine na mama yako hujampigia simu mwezi wa 10. Kama naishi na mamangu kila siku, umekula umekula ujala, tuna bili tunalipa ujala, mwanangu niko naye. Do I supposed to care about you like on serious maji? Like on serious maji? Wewe mama yako hujaongea huu mwezi wa 10. Dada yako sijui kaka yako hata muwasiliani kama familia, and you keep talking like this and this, like nikujali kweli? I'm sorry. Umeingia chumba chingine, it's the wrong room. So I always keep it 100 with my life and my family. Mwanangu akiwa na furaha, mama yake Familia yangu, biashara zangu, that's cool. Mambo ya people talking here and here mitandao, mambo ya vijana, we don't even care. Like cool. Easy to talk. Mtu si ana tweet tu. Ana kasimu kake tena kazima hata kwa jirani ka log in kwa rafiki yake. I tweet through my phone and everything I post through my phone. Napitia simu yangu, sio ya mtu wa kuazima. And we're living good actually. We maintain sweet life. So album was making me busy, studio and making my people better. So everything is love and it's art. And I love to say positive kwa sababu sijaumbwa na chuki. Yeye hata mtu akinitukana najitahidi kukasirika siwezi. Ndio maana picha zangu nyingi ukiona smile always, sijazaliwa na hiyo. I'm like cool. Thank you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.